Ile siku ilikuwa ya kushangaza kwangu. Nilijikuta nalia tu kila nilipokuwa nikitafakari wema wa Mungu kwenye maisha yangu. Sherehe iliisha salama, kila mtu akaiombea mema familia tuliyoianza. Basi wageni waliondoka, tukabaki wenyewe. Mama wa kazi siku hiyo hakuondoka, maana kulikuwa kuna pilika pilika nyingi. Tulikaa sebleni huku nikimlisha G ili kumwandaa akalale. Kaka kwa mara ya kwanza aliniita mke wangu mbele ya mama wa kazi. Kweli nilipata kigugumizi kumjibu, nikabaki na duaa tu. Akasema wiki ijayo kuna mtu atakuja kukufundisha gari, kishajua vizuri ndio nitakupeleka chuo cha udereva kwa ajili ya kupata leseni. Kwa hiyo jiandae na uandae muda wako kwa ajili ya kujifunza. Nikamjibu sawa baba G. Muda wetu wa kulala ulifika, tukapandisha chumbani kwetu. Nilimlaza G kitandani kwake na sisi tukalala kitandani kwetu. Tuliongea mambo mengi mno. Kaka akasema kwa sasa hatuko na nafasi, ila atatumia watu kijijini kwetu mwisho wa mwezi huu kupeleka barua. Basi nilifurahi sana, nikasema hata wazazi wangu watafurahi pia. Maisha yakaendelea huku tukiwa na furaha pale nyumbani. Tuliishi kwa upendo na kuheshimiana. Kaka alipiga simu akasema niandae vyumba viwili kwa ajili ya wageni wanakuja. Basi nikaandaa vile vyumba kwa ajili ya wageni wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Kwa hiyo wanaume watalala chini na wanawake watalala juu. Tukaandaa chakula cha kutosha. Kweli kaka alirudi jioni na wageni akawakaribisha vizuri. Wakati tumepumzika ndipo kaka akaanza utambulisho. Walikuwa kaka zake na dada zake. Wametokea Mwanza na wamekuja rasmi kwa safari ya kwenda kwetu kupeleka barua. Basi tuliongea vizuri, tukawaacha wageni wakapumzike ili wajiandae na safari ya kesho kutwa. Siku ikawadia, wageni wakaondoka. Siku hiyo usiku tulilala wote sebleni kuwapa maelekezo ya kwetu, na kaka akasema wakitoa barua watasubiri majibu na kulipa mahari kabisa. Siku ambayo wageni wameanza safari asubuhi ndio nikapiga simu nyumbani kuwapa taarifa waandae mazingira mazuri, maana kuna wageni watafika kesho. Nikawatumia 200,000, nikawaambia hiyo ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, maana sisi kwetu ni wakulima, hatununui mchele wala mahindi. Basi siku ya kutoa mahari baba alisema atachinja mbuzi, atamtoa tu zizini, kwa hiyo hiyo 200,000 itatosha kabisa. Basi siku iliyofuata wageni wakakaribishwa, wakatoa barua, wakasema wanasubiri majibu ndani ya siku mbili. Haikuchukua muda sana, walijibiwa na mahari ikatolewa pale kijijini. Ilikuwa shangwe na watu walikunywa pombe za kienyeji na mapilau yalipikwa. Betty mtoto wa kijijini amepata bwana daa. Basi wageni hawakukaa sana, maana walifikia gesti. Kwa hiyo wakarudi majumbani kwao. Zilipita kama siku tatu, lile tukio la mahari kule kwetu lipite. Nikashangaa dada Tabu ananipigia simu. Hello Betty, mzima? Mzima dada Tabu. Vipi, nasikia unataka kuolewa? Ndio dada. Vipi huyo mwanaume ni wa wapi? Nikamwambia ni wa huku daa. Akanambia hongera sana, ila siku ya harusi yako unialike. Nikamwambia sawa. Nikajifikiria sana. Eti dada Tabu ananiambia siku ya harusi yangu nimwalike ili iweje? Alafu ni mwanaume tena wa skola. Nikajifikiria. Basi jioni ilipofika mista wangu akarudi home. Nikawa namuita mista kwa sababu kashatoa mahari. Alirudi akiwa na tabasamu sana, alafu akaniambia mke wangu, naomba kwanza twende chumbani alafu ndio uje unipe chakula. Nikampeleka chumbani. Basi tukiwa tumeingia chumbani, mista akaniambia alivyofika kazini alikutana na wageni. Wageni wenyewe basi alikuwa ni skola. Alimshangaa sana, amekonda na amekuwa mweusi. Eti alienda kule kwetu Segerea akaambiwa nimehama, kwa hiyo anataka kumsalimia mwanae. Nikakaa kimya nasikiliza tu, sikuongea chochote. Mista akaniambia mbona una raha mke wangu baada ya kukupa hizi taarifa? Nikamjibu hapana, ninakusikiliza tu ili umalize. Akaanza kuniambia kuhusu kumuona mtoto, apange appointment ili wakutane na dada wa kazi ili ampelekee mtoto. Basi Skola akapanga Jumapili ndio ataonana na mwanae. Nikashusha pumzi nikamwambia sawa, hamna shida, huku moyoni nikijisemea siogopi chochote kutoka kwa huyo Skola. Kama mwanaume kumwacha amemwacha mwenyewe, na mimi tayari nimeshaolewa na mahari tayari imeshatolewa. Nikamwambia tu Eric akitaka tupambane mimi nipo tayari, ila sipo tayari kumwacha Eric wangu. Basi nikashtuliwa na busu la mdomoni, maana nilikuwa na mawazo sana. Mke wangu, nawaza nini? Unadhani naweza kukuacha wewe kisa huyo kahaba? Wamemchezea huko amemmaliza, ndio anafikiria kurudi hapa.
Kwanza alivyotoka pale ofisini kila mtu alimshangaa. Wakaniambia, Eric, huyu mwanamke mfukuze asije akakuharibia maisha yako na mkeo. Nikasema sawa mume wangu. Basi siku ya Jumapili ilifika, Mr. akamwambia mama wa kazi na mlinzi wajiandae wampeleke G akamsalimie mama yake, na wasisubutu kusema wanapoishi. Wakiulizwa kuwa nimeoa wajibu ndio, ila marufuku kumtaja niliyemuoa ni nani, na marufuku kumwacha mtoto, ndio sababu anaenda na mlinzi. Basi mlinzi alikubali, ila kaka akamwambia wasichelewe, maana hapa nyumbani kutakuwa hakuna mtu, sisi tunatoka pia. Simu ya Skola ilipigwa, kaka akamuuliza wapi wakutane, akamjibu Mlimani City. Basi Eric akaita Uber akawaelekeza mpaka pale Mlimani City utakapokutana samaki samaki. Basi akaniambia mimi nioge haraka haraka twende huko Mlimani City. Akasema nataka ukajionee kwa macho yako Skola alivyoisha. Nikajiandaa fasta fasta, nakumbuka nilivaa gauni fupi jeusi na simple tu, maana Eric alikuwa anaharakisha sana. Basi tukaanza safari hadi Mlimani City, tukashuka tukaingia ndani hadi hapo samaki samaki. Hapo bado hawajaonana, tukaagiza vinywaji tukaanza kunywa. Ghafla nikamuona Skola anaingia, kumbe sisi tuliwahi kabla yake. Jamani, dada amepauka huyo. Ule uzuri wake wote wa mara ya kwanza wakati amekuja kunipokea pale Ubungo haupo tena. Amevaa jinsi na t-shirt. Basi nikamwambia Mr. geuka umuone Skola. Yaani Mr. alicheka akasema huyu atakuwa na ugonjwa sio bure, sio kwa kuisha huku. Eric anadharau jamani. Basi tukawa tunamwangalia hadi ameenda kukaa. Mr. akampigia simu mlinzi, mko wapi? Akasema tupo hapa Mlimani City tushafika. Akasema nendeni hadi samaki samaki mkakutane na huyo dada. Amekaa kwenye kona amevaa nguo fulani. Basi mara tukawaona mlinzi na mama wa kazi huku amembeba G, wakamsogelea Skola. Yaani hadi wanamfikia Skola alikuwa bado hajamfahamu mwanae. Basi nikamuona mama wa kazi anamshusha G kisha wakakaa. Skola akanyanyuka akamkumbatia mwanae huku akitokwa na machozi. Sisi tunamchora tu. Eric anasema mwanamke mnafiki huyu. Basi mara Skola akawa anambusu mwanae mdomoni. Eric asinyanyuke, kwa nini anambusu mtoto mdomoni? Anataka ampe ukimwi wake. Nikamwambia bana, kaa tu usiende huko. Basi akakaa huku anasonya sonya tu. Tukaona Skola tu akiwa anaongea nao, hatukujua anaongea nini. Mara meseji ikaingia kwa Eric. Mtoto amekuwa sana, natamani nikae na mwanangu, naomba unipe nafasi ya mwisho. Eric akanionyesha ile meseji, akaniambia Skola ameanza. Eric akamjibu, nimeoa sasa, umechelewa, pole sana. Hakujibu tena. Eric akampigia simu mlinzi akamwambia muda umeisha, mchukue mtoto na muondoke hapo. Wakanyanyuka na kuanza kuondoka huku wameongozana na Skola. Mister akaniambia nyanyuka tuone kinachoendelea. Basi tulinyanyuka tukawa tunawatazama tu kwa nyuma. Mlinzi na mama wa kazi walikuwa wanaenda parking walipoacha gari, ila Skola alikuwa anawafuata hadi wanapoenda. Walipofika kwenye gari tukashangaa kumuona Skola anataka kuingia, lakini mlinzi anamzuia. Wakaanza kubishana, Skola analazimisha kuingia ndani ya gari jamani. Eric akaniambia subiri kwanza, ngoja niende. Akaenda hadi pale, mara nikamuona Skola anainamia chini. Eric akamwamrisha dereva kuondoka. Mimi nikaelekea tulipopaki gari letu, maana funguo nilikuwa nayo, nikafungua nikakaa. Mara Eric akaja akapanda, tukaanza safari ya kuondoka. Tulimpita Skola amekaa chini kabisa kwenye parking analia jamani. Nikauliza kwani kimempata nini huyu dada? Je, gari lake lile aliloondoka nalo lipo wapi? Kweli sikupata majibu. Eric akaanza kusonya, mshenzi huyu alitaka atujazie watu, eti analazimisha kwenda kwangu. Yeye kama nani labda. Nilikaa kimya na muangalia tu. Tulifika nyumbani tukawakuta mama wa kazi na mlinzi na G wao walishafika. Nikamwambia muogeshe kabisa G anipe nimlaze, maana chumbani kwangu alikuwa haingii mtu. Basi wakaanza kutuhadisia. Alikuwa anauliza eti kweli umeoa? Huyo mkeo anaitwa nani? Mnaishi sehemu gani? Baada ya hapo tukaingia chumbani kwetu tukaenda kulala. Eric alikuwa amechukia sana kwa kitendo kile cha Skola kulazimisha kupakia kwenye gari lake. Nikamwambia tulia mume wangu, achana naye, usipaniki bure, yaache yapite. Yaache.